Karibu sana kwenda kuangazia kile ambacho kimejiri kwenye habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Lakini nikukumbushe, kama bado hujaungana nasi, hakikisha una subscribe channel hii ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Habari mpya ni kwamba tumeshuhudia hapo siku ya jana mchezo mkubwa kwelikweli ambao ulikuwa ni mchezo wa ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao uliwakutanisha watani wa jadi Simba Sports Club dhidi ya Yanga, lakini Simba waliweza kupoteza mchezo huo kwa kuweza kufungwa goli 2-1. Magoli pekee ya Yanga ambayo yaliweza kufungwa na Fiston Kalala Mayele, lakini goli la kufutia machozi kwa wekundu wa Msimbazi Simba liliweza kufungwa na Pape Ousmane Sakho, mchezaji ambaye ana moto kweli kweli ndani ya ligi ya Tanzania. Lakini habari kubwa zaidi ni kwamba hapo siku ya jana viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club waliweza kujinasibu na kusema watahakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo huo ambao mwisho wake waliweza kupoteza. Lakini hii siku ya leo msemaji wa wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club Ahmed Ally ameweza kutoa ya moyoni na kusema wameweza kujua shida ilikuwa wapi, na wanasema panapovuja wameweza kupatambua, na kwa hivi sasa wanaendelea na maboresho ya kikosi chao ili kuhakikisha makosa hayawezi kujirudia tena kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2022-2023. Ahmed Ally ameenda mbali zaidi na kuweza kusema ya kwamba matatizo madogo madogo ndiyo ambayo yameweza kuwaangusha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini kwa hivi sasa wameweza kukaa na kujadili na kujua tatizo liko wapi. Kwa hiyo kwa hivi sasa ni mwendo wa kuboresha kikosi mpaka pale ambapo wataona kikosi chao kimekuwa imara zaidi. Bana, nini maoni yako kutokana na mchezo wa siku ya jana ambao umewashuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakipepetana na Yanga, huku Yanga wakiibuka kidedea kwenye mchezo huo? Basi hakikisha unaacha komenti yako hapo, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.